Shehena ya chanjo aina ya AstraZeneca ikiwasili nchini asubuhi na mapema hapa katika uwanja ndege wa kimataifa ya Jomo Kenyatta. Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache akiandamana na maafisa wengine serikalini pamoja na kaimu balozi wa Canada nchini pamoja na wawakilishi wa UNICEF.
The donations will certainly go a long, long way in helping our people in this fight against the COVID-19 pandemic.
Hata hivyo, furaha hii haingeishia na onyo kutokana na kile serikali inasema ni utoaji chanjo kimagendo bila idhini ya Wizara ya Afya. Kwa mujibu wa Katibu Mochache, tayari watu 7 wamekamatwa akiwemo daktari mmoja.
I wish to really assure you that all those individuals that have been nabbed will face the full face of the law for their acts of both omission and commission.
Kufuatia kisa cha hivi majuzi katika hospitali ya Ruai Family ambapo dozi za chanjo ziliibwa kutolewa nje, Wizara ya Afya inasema iko ange na uchunguzi.
The lady who handled the vaccines, who is a nurse, she's now being investigated by the Nursing Council, and I have no doubt that she may end up being deregistered.
Kenya inatarajia chanjo zaidi ya milioni 4.6 mwezi huu wa Septemba pekee, serikali ikiwa na dhamira ya kuwachanja Wakenya wapatao milioni 10 ifikapo mwezi Disemba.
Kenya, Canada, and the global community can stop the pandemic cold. Let's keep going. We're all tired, but until we are all vaccinated, we need to remain vigilant.
Kufikia sasa asilimia 2.9 ya Wakenya wamepokea chanjo kikamilifu, huku serikali ikiendelea kutoa wito kwa watu wazima haswa walio na athari kama vile kisukari na shinikizo la damu mwilini kupokea chanjo ili kukabiliana na makali ya COVID-19. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.